They didn't know that was like just a moment of fun, like ile tu mnachezeana hivyo. Like I didn't care. Nilikuwa najua ameenda taja na anaenda oshe.
Yeah.
Na hata kama ningekuwa, if I was worried about her, mbona niingie live when I could be calling her?
Okay, mi Captain Samir, now I understand you. I understand your perspective about things. Sasa ndo nimeanza kukuelewa. So mimi ndo nimeelewa Captain Samir. Captain Samir na Hannah wana jokingi. That is one. Secondly, guys, it is content.
No, achana na hizo kwanza. Sasa ngojea kidogo, niko live, niko live.
Yeah, Captain, nimeanza kuelewa Captain Samir na Hannah ni content. Aya, secondly, Captain Samir anafanyanga hizi vitu kwa hii app juu anatumianga hawa madem do mingi na ana fall in love nao akiwapampa, alafu wanamdisappoint behind the tent.
Yeah.
No, wacha nikwambie Prince Mwiti, wacha nikwambie hivyo.
Yeah, wanamdisappoint behind the tent.
Wacha nikwambie Prince Mwiti. Mimi nikifall in love with somebody,
Yeah. Yeah.
in fact money is not even a factor. I don't even think about eti nimemtumia do ngapi ama sijui nini.
Yeah.
For example, my siwezi tacha mtu, sitaki kutacha mtu kwa sababu like I said some things ziko kotini. So siwezi hata kutaja majina ya watu.
Yeah.
Mimi the first person mwenye nilikuwa na date for the longest was 3 years. Eh?
Yeah.
Mimi like ni ile unajua you have messed up in your life, already nikikuja kudate huyu mtu already had two baby mamas na watoto watatu.
Yeah.
So unajiona.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Umekuwa wapi? You were supposed to go to church and come back home. Umeenda kuosha gari, mara sijui na kupigia sijui uko wapi. Eh?
Yeah, nimetoka church. Sasa nimetoka church nikaenda car wash. Yeah, nimetoka car wash nikaenda shopping. Hakuna mahali pengine nimeenda.
Uliniambia was I aware of shopping na car wash?
Nikaenda shopping.
Ni huku niambia, you never told me.
Gari yenyewe imeoshwa na 2 hours.
Uliniambia ulikuwa unaenda car wash.
Imeoshwa na 2 hours.
Hata mimi kwanza before umwambie mimi already nishamwambia. Kimbia huko. Kimbia huko alafu mimi nishamwambia. Mimi the only money yenye natuma ni 10K na hiyo ni pesa ni ya
Like uongeze 30K. Ulipunguziaje 40K? Like mbona upunguze 40? Unapunguza 10.
si hata 40K, unafikiria hata situmi pesa ingine ya mid month. Si hata 40K, napunguza 150K. You're talking about 40K.
Unataka ni survive aje basi?
You're talking about 40K.
Unataka ni survive.
Enda utap tap.
Simendi kutap.
Tap tap uambie wakutumie because at this point mimi I'm not going to first una pia mtu doa alafu anamea don't even try to bring it here. Baby girl, you have been very disrespectful. Sisi hapo umeona nikipigana na mtu unakuja kumtetea. You are very disrespectful in every level.
Sasa
Ni sawa. Itoshe. Itoshe. Hebu tuambie umespend hiyo 100K ukifanya nini? Car wash umetumia 100K ama umefanya nini? Umelipa rent how much? Hata pengine hata hujalipa rent na uko hapo na tuenjoy.
nimelipa rent na shopping.
Umefanya shopping ya how much? Umefanya shopping ya how much? Ah, ukinitumia receipt ya 26K ya Naivas, nitakutumia 26K back.
Sawa sawa sawa. Ndio inakutumia saa
Nitumie nione, hakuna. I know you very well.
ngoja nikutumie.
Nitumie nione.
Nakutumia M-Pesa nimelipa.
Nataka receipt yenye umelipa huko Naivas ama
Amo. Hata hiyo receipt tumtumia turudishie tu. Imagine si fair.
26K.
Ya shopping. Ya
Umetoka shopping juzi, umefanya ingine ya 26K leo, tuonyeshe tuone.
Na usipatume hiyo 26K, usiniongeleshe mwanamke. Wewe ndio umesema peke yako, hata niko na witnesses hapa. Tuone. Kwa sababu ya unajua ukifikiria ukinitusi, ukiongea vibaya juu yangu, ukiruka juu chini, ulikuwa unafikiria what did you expect? What did you expect? Because sasa sina kazi, nilifika kazi, sina kazi. So what did you expect?
Si uko na
Hiyo saving nikupea yote iishe ndio uniache sasa.
savings umesave for 13 years inaisha aje? Hata ni
Mataka ya umbwa. Wewe mwanamke, nitumie hiyo receipt. Ukituma receipt nitakutumia.
Iwe uko na save uko nayo kwa savings hata
In fact, wacha nikwambie hivi. Baby girl, I promise you this. Nitumie receipt ya 26,000 yenye umefanya shopping leo. I will send you 26,000 immediately. Send me. Nitumie.
unajua usipotuma nitakuibia.
20 tuma ya 26 najua. Tuma 26,000.
Ah, ni sawa, sote risiti.
Tuma receipt. Si tuma. Tuma receipt. Ukituma tu hivi na kurudishia. 26 actually nitatuma 27,000. Acha tuone ile 26,000 inakuja kunidanganya hapa. Fikia mimi ni mjinga. Umefanya shopping gani umefanya 27,000 ya? Hakuna. Show me. Ukinionyesha then we talk. Otherwise, close.
Angalia WhatsApp.
Yeah. WhatsApp gani?
Ngoja niipige picha.
WhatsApp. Ndio hiyo ongoing. Acha niangalie.
Ngoja.
Wewe, siongoji, tuma 26,000. Nataka nione 20 na ikuwe na date ya leo.
Si ndio hii nakupigia picha. Mtu anaoneshanga wapi date?
Wewe tuma tu, piga receipt yote, receipt yote iko na date mahali. Niona tu ikisema anapenda Hannah Waithera ametumia 26,000 leo kwa Naivas na amenunua hii na hii na hii. Unajua inakuanga itemized. I can see everything umenunua.
Guy, unajua nipate hey, mama yangu. Guy, nimetumia more.
Wewe tuma tuone umetumia mo ukinunua nini. Asipate unanunulia wanaume pombe hapo na mimi niko hapo ndio nawanunulia pombe.
Anamua gani? Mimi mwenyewe nalewa ibaki.
Eh.
Haya, shika hapa tumuoneshe date.
Mshike hata muitane familia mzima mkuje mshikilie.
Iko na
Hiyo lao hamwezi nikoni leo. Never. I'm waiting. Mkituma, in fact I promise, aki kila mtu mwenye ako kwa hii live. Wakituma receipt yenye wamefanya shopping ya 26,000, I will send them 27,000. Wao ndio wamesema.
Yuhu, nani mwani watu. Bado siku hizi tunaanza kupostia hadi marisiti.
Eh, wewe tuma, wewe ndio umesema. Si umesema? Eti oh 20 hiyo yenye nimetuma iko inatoa you.
No, I'm just, do you think it's fair? Sasa kutumia M-Pesa nimelipa.
Nataka receipt yenye umelipa huko Naivas ama
Amo. Hata hiyo risiti kumtumia tukushie tu. Imagine si fair.
26K.
Ya shopping.
Umetoka shopping juzi, umefanya ingine ya 26K leo, tuonyeshe tuone. Na usipatume hiyo 26K, usiniongeleshe mwanamke. Wewe ndio umesema peke yako, hata niko na witnesses hapa. Tuone. Kwa sababu ya unajua ukifikiria ukinitusi, ukiongea vibaya juu yangu, ukiruka juu chini, ulikuwa unafikiria what did you expect? What did you expect? Because sasa sina kazi, nilifika kazi, sina kazi. So what did you expect?
Si uko na
Hiyo saving nikupea yote iishe ndio uniache sasa.
savings umesave for 13 years inaisha aje? Hata ni
Mataka ya umbwa. Wewe mwanamke, nitumie hiyo receipt. Ukituma receipt nitakutumia.
iwe uko na save uko nayo kwa savings hata
In fact, wacha nikwambie hivi. Baby girl, I promise you this. Nitumie receipt ya 26,000 yenye umefanya shopping leo. I will send you 26,000 immediately. Send me. Nitumie. Harsh. Nikiongeanga mso wakati nimelewa, I sound very harsh.
Unaona? Kama juzi tukiongea na Hana, we were just making fun. Nilikuwa najua ameenda church, alikuwa anafaa kutoka church aenda aoshe gari, atoka arudi. Mimi hata sikuwa na nimemind, ndio nikaingia live kufanya vitu zangu. So venye alikuja kunitafuta live nikaanza kumchokoza like, "Hey, uko wapi? Uko nini? Unafanya nini?" Yeah? Na yeye akaanza kunichokoza mtumie do. So people took that serious. But hey, kuna there's people who are offended, they thought nitafuta pesa yangu. Kama hivi ndio unaongeleshwa. Like that's the reality. Like they think it nilikuwa namuongelesha hivi namgombanisha eti ako wapi. They didn't know that was like just a moment of fun, like ile tu mnachezeana hivyo. Like I didn't care. Nilikuwa najua ameenda church na anaenda oshe. Na hata kama ningekuwa, if I was worried about her, mbona niingie live when I could be calling her?
Okay, mi Captain Samir, now I understand you. I understand your perspective about things. Sasa ndo nimeanza kukuelewa. So mimi ndo nimeelewa Captain Samir. Captain Samir na Hana wana jokingi. That is one. Secondly, guys, it is content.
No, achana na hizo kwanza. Sasa ngojea kidogo, niko live, niko live.
Yeah, Captain, nimeanza kuelewa Captain Samir na Hana ni content. Aya, secondly, Captain Samir anafanyanga hizi vitu kwa hii app juu anatumianga hawa madem do mingi na ana fall in love nao akiwapampa, alafu wanamdisappoint behind the tent.
Yeah.
No, wacha nikwambie Prince Mwiti, wacha nikwambie hivyo.
Yeah, wanamdisappoint behind the tent.
Wacha nikwambie Prince Mwiti. Mimi nikifalling in love with somebody, in fact money is not even a factor.
Yeah.
I don't even think about eti nimemtumia do ngapi ama sijui nini. For example, my siwezi tacha mtu, sitaki kutacha mtu kwa sababu like I said some things ziko kotini. So siwezi hata kutaja majina ya watu. Mimi the first person mwenye nilikuwa na date for the longest was 3 years. Eh? Mimi like ni ile unajua you have messed up in your life, already nikikuja kudate huyu mtu already had two baby mamas na watoto watatu. Hmm? So unachionanga wewe ndio uko na shida, unaona? Ile yani sasa unachiona like you have to be perfect. Hata mtu akikufanyia makosa, hata mtu akikufanyia vitu zingine una forgive, unasema this has to work.
Hebu ongea haraka haraka, ni kama nataka kwenda mechi. No, like hawakai comfortable, ongea tu haraka haraka tumalize story.
So mimi nilikaa hiyo kwa hiyo relationship without actually thinking about the worst. Sikuwa nafikiria mtu anaweza kufanyia ama anaweza kufikiria ama anaweza fanya nini. The moment of reflection, the moment yenye ukweli ilikuja kufunguka, it became the moment nilikuja kujua mahali we stand ni hilo after the birthday. Unakumbuka ile the birthday, the famous birthday?
Yeah, nakumbuka, yeah.
Think, na mimi hiyo time si Hana, si huyo na huyo mwingine mwanamke mwenye hiyo time nilikuwa nimepeana, nilikuwa nimetafutia mtu wa kazi wa Hana, nilikuwa nimemtafutia mtu wa kazi, lakini huyo mtu wa kazi mimi ndio nilikuwa nimemtafuta, nilikuwa nimemwambia you only not go there just to work, but I want you to be my second set of eyes, ujue venye mambo inaenda huko.
Why?
Inaendelea.
So at the same time huyu mwenye alikuwa na date aka insist she needs to go to Nairobi. Nilitumiwa recordings zingine. So, you wonder, is this the same person you have dated for 2 years akikuongea hivyo? Huh? Nilisikia vitu zingine zenye you cannot even believe that this is the person that you have dated for this long talking about you in this manner, planning all this evil. Na wakati nilienda, mimi si mtu wa kuficha eti nianze kukukasirikia nikujue eti wewe unaniongea hivi. Nilienda nikampea the same information, nikamwambia this is what you said, huyu ni wewe unaongea na what do you have to say about it? Unajua aliniambia nini?
Okay.
Unajua aliniambia nini?
Captain Samir, mimi nimekuelewa and I hope yeah.
Wacha nimalize hiyo statement. Unajua aliniambia nini? Aliniambia eti alikuwa anafanya, eti hakuwa anaongea hivyo akimaanisha, eti alikuwa anaongea hivyo ndiye discourage Hana asinipende mimi.
Oh, okay. Kwa hivyo so behind the tent wanakudisappointingi behind the tent.
He couldn't disappoint. They actually,
Wanakubetray, you feel betrayed.
yeah, I have to go. Lazima ni mute niende. I have to take this one. This is from my lawyer.
Simu ya till number inalia.
Okay, bye bye, bye bye Captain.
Mami.
Bye bye. Sasa alikuwa anataka nimhurumie. Hata nikuulize wewe, hebu nikuulize sasa, ameanika, alikuwa ameanika. Lakini unajua okay, na feel ni kama unajua hata mimi nikifeel betrayed. Unajua unaona venye sio umeweka tuseme venye unajua wewe ndio bibi bwana wa nyumba, wewe nani kademu wa TikTok.
Yeah.
Mato ndo bibi sasa.
But imagine Mato akunini, Mato akubetray after everything you have done for him.
Yes. Aki huyu mimi nisikudanganya hata mimi naanika tu aki.
No, namuelewa by the in one way, namuelewa in one way. Because maybe unapampa msee, maybe umefungulia msee biashara Kenya, maybe unamlipianga rent. Then yeah,
Alafu unajua kitu moja nani Mwiti, mwanaume huwa watu wamuelewi, watu huwa wanaelewa wasichana sana.
wale wasichana, lakini at the same time kuanika uchi yake ilikuwanga uncalled for. It was unnecessary. Kuja we mtu umtukane, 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 lakini sasa mbona afungue simu anike uchi?
Ah, mimi hata mimi sahii mtu akitaka nimkopeshe pesa ananitumia kanunuu kama guarantee.
Koma, koma, lakini kumwanika haikuwanga poa.
Ah,
Na plus unajua,
mimi ukitaka nikukopeshe pesa unatuma kanunuu kama guarantee.
acha nikwambie. Unaona kesi kama hizi US si za mchezo. Mimi nakwambia sasa kama lawyer, si kesi za mchezo. Unaona hizi kesi za kuanikana kasusu za watu. Hakuna kwanza ameshtakiwa US, ingekuwa hapa Kenya ungelipa uende. US si mchezo. US utakaa hapo kotini, unafanya kotini, utafanya kotini, alafu at the end of the day unaweza enda kufungwa, upewe kifungo cha miaka 3, miaka 7. Kimchezo tu, ukae 7 years, 3 years in prison for nothing because of a rash decision. Si za mchezo. That is a nini, that is a nini crime ingine strong sana. Hey, usicheze. Unaona PDD venye anapelekwa mbio na pesa zake. Na filter ni kama inakuacha bibi. Unaparara parara kidogo. Filter inakuacha acha ikitoka ikitoka. Unaona venye PDD ni bilionea.
Wewe Mwiti anatusingi mtu pole pole.
Mwenyewe kutusi smoothly.
Hapana. No, ni filter inakuacha ikitoka by the way. Yeah. Unaona PDD ni bilionea lakini vitu alikuwa anafanyia wanawake venye zinamleta mbio saa hii. He is a billionaire but he cannot, hawezi jitoa. Hawezi jitoa kwa hiyo ngori, especially na wanawake US. Don't joke with women in the US. Wanawake wanaweza kufungisha, wanaweza nini, hata unaonanga unaambiwanga hata mwanamke akikushautia US unamuignore, wewe unakimbia unaenda zako kama mwanaume, because a woman will always be understood, a man will never. Unaona? Mwanamke atakuwa felt, atafiliwa sympathy. Mwanaume US atawahi filiwa sympathy because US it is a feminine nini, inaitwangaje, feminist country. That is a civilized country, feminist country. Hata mnyama unaona, hata mbwa iko mbele ya mwanaume huko US. Ukipiga mbwa teke na upige mwanaume teke, mwanaume unaambiwa wewe ndo wewe enda, wewe ni mwanaume. Upige mbwa teke utashikwa uwekwe jela miezi 6 US. Ukigonga nini na wewe ukigongwa huko mwa wanaume wanakwambia wanaume wako wape wangu masikio.
Miss.
Kama sasa atapelekwa mbio. Atapelekwa mbio nani huyu niko mizima kesi za koti za US atapelekwa mbio Captain Samir na hizo koti. Filter imekuacha tena sweetie.
Ona Mwiti, acha nikwambie.
Inakuacha. Ukitoka filter inakuacha. Yeah.
Unajua mi wanakutamani.
Wewe sasa si uko na bwana hapo?
Si unajua huyu Mwiti nimemweka hata ajui kazi.
Wewe.
Ah, wewe sasa hivyo ndio mnapigangwa sasa.
Mi nataka nipe Mwiti. Imagine mi napenda Mwiti sana.
Sasa hivyo ndio mnapigangwa. Ebu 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 ebu. Hivyo sasa ndio utaekelewa kofi, alafu tuanze kusema Mato ni mbaya, Mato ni mbaya.
Hmm? Ananitafuta maneno, anatafuta
Wewe tafuta, unaona vile amenyamaza.
Lakini Mwiti natakanga kukumeet mimi nikupe vitu.
Haya, sasa nikuje lini kesho? Nikuje lini?
Kesho uende kwako.
hey,
Hai.
Kesho.
guy.
Sasa ende. Haya, filter, hebu rudi mbele mbele.
Ah, Mwiti hata
Unaona, no, but ukweli aje filter inatoka haya hapo hapo. Yeah. So unasema
unajua jana mpaka saa zenye ule msichana alikuwa anakuita bembi nilikuwa nalia. Uliambiwa na Mato.
oh, okay, sasa nikuje kesho saa ngapi?
Kitu saa 4 juu mechi ya jua iko tamu.
Ni saa 4, 10 am. No, 10 am sindakuwa mboka, niambie mchana kitu saa 10.
So,
Ya, nasema ya mchana, si unajua mechi ya jua ni tamu.
Ah, nakwambia sindatoka mboka, niko nimelala hiyo wakati.
So utakuja saa ngapi? Saa 10.
Niambie saa 10 huko. Saa 10, 5, 5, 6 hapo.
Ya.
5 4 5.
Nikupikie nini? Na niko serious Mwiti.
Si uko na namba yangu?
Nikupikie nini?
Ah, wewe usinipike, tutaoda tu.
Hai, huyu hataki kukuja. Mwiti, kwani unitaki?
No, no, tutaorder. No, we will order.
Ah, huyo akikuja hapa atakudinya bwanako, usimwache akuje kwa nyumba yako.
No, nitakuja. Huyu Captain Samir, unaona Captain Samir ndo ananianza nikimtukana. Captain Samir ndo ananianzia tu.
Usimwache akuje kwa nyumba yako huyo. Akikuja atakudinya.
Tunaona ananianzia. Alisema lakini ni kazuri, si kabaya yako.
Lakini Mwiti, mbona unanichukianga?
Ni mzuri. Hebu songa kwa kamera wewe Mato.
Kai, imagine huyu atakuja.
Na nasonga kwa kamera.
No, si mbaya.
Hii imeenda, hii imeenda guys.
Aje.
Na hata hivyo unasema Mwiti, nyuma
Hii imeenda.
Yeah.
Umesema songa kwa kamera na nasonga kwa kamera.
kamejaza.
Koma, koma wewe ni wa TikTok.
Sasa mi sina ubaya, kwani Mwiti ananitaka?
Koma.
Na nyuma kamejaza.
Hii imeenda.
Koma.
Hii imeenda guys. Hii
Discuss.
Sina ubaya.
imeenda.
Mna discuss nani?
Ah, siko ubaya.
Eh? Eh?
Ndakudelete.
Hey, na umeanza kupata sauti kwa nyumba ya nani?
Wewe ni Mluya.
Wewe usiniletee ndakupiga.
Eh? Ala?
Huyu anapata sauti kwa nyumba ya nani?
Mwanaume atabaki kuwa
Hebu
Babe, songa mbele filter na nini?
mwanaume. Wewe kwenda.
Eh, huyo ni Mluya.
nirudishe filter, unaona nakaa madoadoa, nakaa chapati.
Ui, rudisha filter sweetie, rudisha.
Nakaa chapati.
Usikae kama chapati imeungua. Usikae kama chapo imeungua. Rudisha filter karibia mbele.
Aki unatuziwa na ufanyi kitu. Mbona ati chapati imeungua?
Yeah, unaka nini?
Imagine.
No, but you look good together.
Shida yetu tuko na mapua kubwa hata tufikiani
Macho hapo usiachilie.
Unajua
Macho hapo usitoke.
tukikisiana.
mimi nikibleach nakuwa mzungu direct.
Hapo usitoke. Macho hapo unanyenyekea tu, nyenyekea tu hapo usitoke.
Alafu unajua shida yetu Mwiti, ile kitu inanibo.
Yeah.
Tuko na mapua kubwa. Sasa hata kisa tufikiani mdomo.
Yeah, najua huyu ni Mluya, huyu mwingine tunamuelewa, lakini sasa yako
Sasa ilikuwa ucheke. Mbona mko personal? Mbona Mwiti uko personal?
Yeah.
Mbona
Kai, sasa kama pia hao wanapendana Mungu.
Mwiti anataka awaharibie. Kulingana na Mwiti.
Sasa mpaka pia hao wanapendana. Mungu Baba, mimi ukaniacha bila bibi Mungu. Kama umefanya hao watu wakapendana Mungu, mimi umeniacha hizo miaka zote.
Mwiti ambaye kuwa na moto specific kweli?
Mungu nimekukosea wapi?
Lakini Mwiti amegonga watu.
Mungu nimekukosea wapi?
Anagonga.
Mwiti, hebu sikia nikwambie.
Yeah.
Saa hii Mwiti zile kuma ushaigonga na matako zikikatakatwe ziwekwe kwa roll.
Wewe koma.
Haiwezi guruma Mwiti. Haiwezi guruma.
Koma wewe koma.
Mwiti amegonga ngapi?
Unajifanya tu, hata heri captain is better the devil yenye unajua.
Unasikia, unaona Mato anacheka, Mato anacheka juu story.
Ah, mimi nabambika venye. Unajua sasa status yako inakuanga tofauti tofauti.
Nakwambia captain, hebu sikiza, saa hii ni mara ya Mwiti hata yeye.
Koma. Yeah.
Huyu jamaa matako zenye zote ameingia na
Wewe mimi sigongagi matako, mimi napenda nini? Napenda kasusu wa nini?
Yeye ndiye anagongwa matako, si yeye anagongana.
Wewe koma captain. Wewe captain. Unaona ndo ananianzia. Mimi sijawahi captain, sijawahi guzo huko.
Uchai.
Sijawahi. Siulize Mato.
Unataka kuniambia yeye hakauki yangu inacho?
Siulize Mato. Uliza Mato kama mimi ndo nini.
Mwiti.
We hata Mwiti uko na namba yangu ndio useme waniulize, mimi sikujui.
Mwiti
Tunajuana
Mimi
nikuulize swali.
for a long
sikujui.
Ah, ushaigongwa hata ile kunuka mavi unanukanga.
time. Tunajua.
Mwiti nikuulize Mwiti swali.
Mwiti alikuwa na simu.
Huyu jamani kunuka mavi, kunuka mavi.
Hapani. Mwiti alikuwa na simu kitambo na
Wewe munyamaze.
Ah, mimi siwezi
nikamkataa.
Tunajuana na Mato.
danganyana.
Wallahi.
Kwanza munyamaze.
Ananyamba tu bila break.
Mwiti nikuulize. Mwiti
Akishwali.
Ah,
nikuulize.
Unabo.
Mwiti.
Akishwali.
Kwani wewe unyambangi?
unanyamba, sina uba.
Sasa bwanako ana nyama.
Unakaa hapa na huko kwa mwana.
Hata haezi vaa trouser ya white na change rangi kwa
Bwanako ana nyama.
Ah, we sasa ilikuwa unaongea
matako.
Demo wa
vibaya.
Aki msichana.
TikTok. Demo wa TikTok.
Uongee vizuri.
Demo wa TikTok. Demo wa TikTok.
Eh?
Demo wa TikTok.
Eh?
Wacha niulizie Mwiti. Mwiti.
Yes. Yes, kabe.
Nilisikia uligonga Mary Musyoka, ilikuwa tight ama?
Hapana, Mary Musyoka alikuwa anataka kunipeleka kwake, nikajifanya niko mlevi. Nikamwambia nirudishe, nirudishe kwa kila katu.
Au ulienda kwake wewe?
Ah, uligonga.
Sikufika, tulikuwa tumefika kwa gate.
Wanasema ulilala kwake ukamtoa.
Sikiza, tulikuwa tumefika kwa gate, akina Katuni wakashikwa, walikuwa wameshikwa na nilikuwa nao. Walikuwa wameshikwa Kasarani police station. Sasa nikamwambia nirudishe, wananipigia wameshikwa. Walikuwa wamepigana.
Uligonga. Hakugonga?
Sikufika, tukufika kwa nyumba, tulipigiwa simu kabla tufike.
Kwa gari hukushika, kwa gari hukushika usikie venye inateresa.
No, nilikuwa nimelala huko nyuma.
Uko umelalia wapi?
Nilikuwa nimelala huko nyuma ya kiti.
Yeah.
Yeah, Captain unachambwa. No guys, nyinyi ndio mnakuja kufanya Captain akuwe mtu mbaya. Captain amereform.
He's a good man.
Yeah, he's a good man. Acheni kusema amechambwa.
Kama endelee kumchamba kama inaweza msaidia hadi
Sasa mwenye nataka mumu correct ni huyu kunuka mafi kunya.
Ah, wewe wacha kusema vitu hakuna.
Ah, ah.
Mbona unaongea ndakupiga kwa?
Akishwali. Acha.
Mbona anaongea vitu hakuna?
Acha, acha, acha.
Ah, si unashindanga ukipepeta trouser nyuma.
Sasa wewe wacha kuongea.
Acha, acha, acha mdemo wa TikTok
Wewe mbona unaongea
Anapepeta
acha.
vitu hakuna?
trouser.
Wewe unakosa kazi.
Acha, acha demo wa TikTok.
Sasa mbona uongea?
Utafanya akajam tu bure. Acha, acha, acha.
Unafanya nini?
Hebu
Unadhani
Acha.
nisiongee
tuone sasa kama utalala na hawa Mwiti sasa utawapata.
Mwiti nampea Kinesh.
Ya, acha, achana na yeye.
Na sumpe kwa nani ameni?
Demo wa TikTok achana, acha, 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 acha.
Mwiti unataka lini?
Hii mtu atanidharau.
Aya, nakuja kesho 4 p.m.
Unakuja wapi?
4 p.m. Si nakuja huku.
Unakuja wapi?
Nakuja huku, nataka nakuja unipikie chapo.
Mimi.
Si wewe. Unipikie chapo, nani anaweza kula chapo hizo za mli zako?
Wewe unakuja wapi?
Sinakuja kwa demo wa TikTok, kwani nakuja kwako?
Kwani hauna kwako?
Eh, nakuja hapa.
Ukuja Mwiti.
Sawa, demo wa TikTok nakuja kesho 4 p.m. Kuna namba yangu bado mlipoteza.
Hebu ni inbox ilipotea. Unajua huyu mwanaume alikuwa mimi
Wewe.
Aya, uko na simu ingine?
saa hii nimekutupa.
Uko na simu ingine?
Yeah?
Uko na simu ingine?
Yeah, my love.
Aya, 07.
Amen. This is me.
Alafu unasema
Aya, tulia.
Oi, bro.
Mwiti mado,
bro.
Tulia, ujue umewekwa.
tuma watumie hata
Ujui ama nimwitie
Ah,
100
nalipanga hii nyumba.
hapana, tulia. Demo wa TikTok acha, achana na yeye.
07.
07 08
Ehe.
872
872.
736.
Mwiti ni popular kwa hii TikTok, hata TikTok inaichua.
Hebu ni flash.
Akianza kusema sufuri sana.
Hebu ni flash. Ngoja, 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 ngoja.
Ana
Kaya kompyuta.
Ngoja, ngoja, haya ndio hiyo nimefungua dakika moja. Okay, sina network haya sahi.
Hata anaipo.
Hey, this is me tomorrow na Perpetua
Ako na mahali anaifungua.
haina namba, haina
Kinesh.
Ya, haya, piga.
jina hata.
Tomorrow I'm perpetualing.
Piga sahi.
Hey, bro.
Unasalimia nani? Unasalimia nani?
Kesho hii kinembe inawaka moto.
Unabebea nani mkono ni kama unasimamisha matatu kwa barabara.
Piga Maureen, wewe unaitwa Maureen.
Wewe sasa ona mademu anza kumpigia ghasia. Kota.
Wananipigia, wewe unaitwa Maureen ama?
Imagine mademu amechukua namba.
Oh, zero yako inaanza na oh, nimeiona. Ah, ndio nimeshika hata.
Yes, my love.
Okay.
Acha.
Huyu asubuhi mapema nampakia manguo zake.
Aya, ndo yake ni sawa basi.
We Mwiti, kwani mtaka anawini
Anataka kwa hiyo nyumba.
Ngoja.
hivyo? Ona, wacha nisimame shupafu sasa.
Ngoja.
Ona
Unasimama shupavu kwa viti za nani?
Ngoja, ai.
wewe enda kaa kando, kwani unasimbia mwanaume? Toka hapa.
Ai. Sasa nataka kupigana.
Alafu hakuna akana kupigia shuale. Ona wewe
Ya.
Na hata nilikwambia unafaa kuogopa Mwiti kuliko penye unaniogopa mimi.
Ya.
Imagine tutapigana kwa viti za nani?
sasa umeona
Toka uende.
Ongojeni, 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 msianze mchezo. Aya, msianze mchezo hivi.
Unakuja hapa kutoa sauti kwa viti za nani? Unajua wewe hata nafaa kudinywa unamshikia matako.
Ai.
Anidinye. Ninalipa nyumba unakuja.
Guy.
We.
Guy.
ongea, usimame kwa balcony useme.
Aki.
Unajua hapa usiposimama
Wa.
Mwiti umeona mahali umeingia?
hapa wakusikii. Ndio usimama hapo nje.
Wa, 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 wa.
Simama hapo nje.
Kesho ni mimi na Perpetua.
Sasa venye unapepetwa na Mwiti na venye utalipwa.
Guy.
Hey, my Mwiti see my life. Hebu kwanza ni msave ukiona.
Guy, hebu ngoja. Wewe mwanaume unanipigia katikati usiku unataka nini? Takataka uko na kuma gasia, kata hiyo simu gasia hii. Takataka wewe. Yeah. Okay. Yeah. Yeah.
Lakini sawa tu, haina shida.
Mato surely utafukuzwa kama King Master.
Hebu ona vile nimekusave my love.
Mato. Umenita, babe, haya ni sawa, nakuja kesho 4 p.m.
Hebu nikuonyeshe yeye vile nimemsave.
Siki. Hebu nimemsave aje?
Mato.
Acha pia nikusave.
Amesema
Acha pia mimi wacha nikusave pia mimi baby, nakusave babe.
Nishamsave. Na huyu.
But acha pia mimi nikusave my love.
Asante, umenichekesha hizo masiku.
My love, acha nikudidi my love, nakusave my love.
Yeah. Oh my sharabasakaika.
Yeah. Oh, yona vile anakaa kama yatima hapo nyuma.
Nilimwambia atafute pesa akakataa. Si walai.
Akishwali.
so Mwiti ndiye anafanya unanipea mama.
Sasa mwanaume amevaa pajama usiku. Kai, unaenda kwako saa
Yeah.
Wewe.
ngapi?
Wacha nikwambie Mwiti anakuita na ako kwa mwezi.
Ai.
Utapepeta tu hivyo.
Si hata watoto wanachezeanga kwa matope.
Haiko hivyo tu na nitaogelea mimi sina shida, nitaogelea.
Hata watoto Wanachezeanga kwa matope.
Siwezi kula kitu inamwaga damu.
Ah, haina shida. Kwanza hata ndio mzuri. Hiyo ndio mzuri hiyo, hata ndio mzuri.
Ya hata watoto
Eh?
Ya.
wanachezeanga kwa matope.
Hakuna haja ya kutafuta lubricant. Lubricant iko huko. Hmm?
Ya nini?
Mnaenda kuenda.
Unasikia PDD. Ndio maana unaona unaredi. Unasikia? Anasema ya nini sasa?
Msianzane tena Mwiti, zilikuwa
Unasikia unaona ndo ananianzia, unaona ndo ananianzia Mato. Unaona ni Captain Samir ananianzia.
Ah, hapana, mimi sijasema anything. Nimesema ni kuteresa kuteresa.
Ah, okay. Unasikia? Haya. Okay. Haya, anyway, Mato, wewe usijali.
Sijasema anything.
Mimi okay, nakuja tu kuko.
Unaona Mwiti ukiharibu hii
Yeah.
We, mbona unaongea
utatenda.
Lakini
Yes, haribu.
mtakuwa mato?
sikudanganyi mimi Mwiti, unaona hivyo vile nakuwekeanga.
Unaenda kuona mato ama unaenda kuona bibi yako?
Yeah.
Nakuwekeanga hivyo juu una pesa. Mwiti nitamwekea matetri tetri.
Akisikia huyu ai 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 ai, aki acha kumdhalilisha.
Mwiti atamwaga na kwa live
Apart from kifo cha mende ni gani ingine nishaikupea?
chura style.
Ongea ukweli.
Hmm?
Lakini ude Mato.
Ninakutandikianga bedsheet za brown.
Yeah.
Mato lakini mocha Mato nashuka.
Huyu namtandikia milk.
Mato nashuka lakini are you sure? Unataka kukaa na udem?
Hmm?
Oh, mimi ni wa Mwiti, mimi si wako,
Are you sure unataka kukaa na udem?
Demu wa TikTok, ngoja nikwambie, Mwiti anataka kuchukua boy wako.
usijaribu.
Akutaki wewe.
Sikiza, sikiza Mato, uko sure unataka kukaa na huyu dem?
Huyu ni wa captain.
Hai. Mato, acha mimi nishuke tu, acha nishuke. Haya, kwa Irini basi, mimi nimeenda mboka, kwa Irini.
Sawa my love.
Haya my, okay, sawa sawa, tutapatana baadaye. Captain Samir, asante kwa kuni unblock.
Nakupenda.
Mimi nimekuelewa. I have now understood your perspective about things. Nimekuelewa by the way, Captain Samir.
Ni sawa bro, baadaye nitakupa huko nikipigana na
Haya. Haya. Haya, ni sawa basi, tutapatana basi, tutaongea.
okay.
Haya.
Sasa nimeachwa, lakini Mwiti nimempenda.
We. Sasa umebaki. Unataka kupea Mwiti anakuja hapa anajidanganya eti wewe ndiye anataka, kumbe anataka proki wako. Wewe ndio utabaki kwa madhaa. Mimi nimekuambia. Hmm?
Hmm? Mimi nataka Mwiti.
Mwiti hakutaki wewe. Mwiti hakutaki wewe, anataka proki wako.
Unasikia? Hakuna hawezi nigongea.
Okay. You will come and tell me. Tutakuwa kwa hiyo hapa.
Mimi na date Mwiti.
Ah, toka basi mfuate, si amedrop. Toka kwa life yangu.
Unataka nimfuate kwa nyumba ya nani?
Sawa basi.
Hey, chunga sana.
Ai, yake proki wetu ameona mambo. Proki Mato, usijali.
Ndugu yangu, kila kitu itakuwa sawa. Nimemiss kwangu.
Mwiti akikuja kwanza wewe ndiye anapenda. Atapaki yeye ndiye atapaki akiwaona kwa screen.
Acha tu mimi ning'ang'ane, nikipata rent nilipe nyumba juu aliweka kafuri.
Usilipe rent, ukipata rent unajiwekea. Unajiwekea for future references. Hmm?
Hapana, nyumba niko na kwangu but ilifungwa. Sasa nataka nilipe.
Oh, fungua, lipa hadi ufungue.
Nikifungua atanimisi anitafute tena kwangu.
Empress, I will never unblock you.
Anakujanga.
Uliongea vibaya, siwezi kuunblock mimi.
Na
Empress, I can never unblock you. Uliongea vibaya ndio maana uliblokiwa. Siwezi kuunblock. Eti unakuja hapa unakuja mimi unblock Mwiti peke yake. Lakini nyinyi wengine siwezi unblock. Ha join, ha join utajoin mara ngapi? Utakuwa na unarudi ha join.
anaenda akipopu juu hiyo rangi tumezoea.
Ndio tumuone yeye ha join, ha join. Ha join sasa si ukunye basi ndio tujue umejoin vizuri tu umekunya zaidi. Nonsense, ha join, ha join, ha join.
Imekuanga hapa kugombana imekuanga non stop.
Samiru. Eti nini
Na Samiri we ushindikani. We nipe nikupe.
mimi hawezi niweza. Mimi wameenda.
Hey, mimi nishaangukia, mimi hata sitaki story ya yenyu.
Umeangukia.
Niko busy natafuta Mwiti wangu.
Mwiti ako tap tap sasa endo mtumie lion.
Mimi sahii sitaki mambo hata ya huyu mtu yangu.
You are untouchable.
Haya basi ni sawa.
Hata naona ukitoka saa hii usiku.
Nimpe dem sahi sahi. Wa kumlipia rent.
Eh?
Nimpe dem wa kumlipia 10 months of rent.
Mpe.
Utapiga nduru. Utapiga nduru sema. Nani anataka huyo boy amlipie rent for 10 months? Rent yake ni 7K.
10K at 7.
Oh, on 10, 10, so 100K, 100K 10 months. Dem gani ako na 100K hapa mwenye anataka dem jamaa mpoa? Anajua kudinyana. Dem wa TikTok anadinyana poa.
Nani?
Huyo.
Ah, wacha kuniharibia soko.
Nimemfunza funza.
Si umesema wenda, can you go and deal with Mwiti there? Ah, osi.
Wewe unakuja kukomandi kwa nyumba ya nani?
Ndakubeba.
Why?
Toka ni pan. Bwana
Kutinyana anajua ama achui, si useme haki usimharibie.
Ajui.
Ah, sasa si ndio hataki si
Lakini ukipandisha mtu hizi marefu zako anaziangusha kama ghasia.
nasukae.
Sitakuchekesha.
Kumbe demu wa TikTok wewe ndio uko na wivu.
Mimi
Eh?
Ako na wivu.
na enda utongozane kwa hizo nyumba zako mabed sita.
Eh, ndio nimeona.
Bedsitter na
Ni live ni yake, wacha
Zenye enda
nimegraduate.
atongoze.
utongozane kwa hizo manyumba zako unaishi room moja na TV.
Haina shida. As long as ina pepetenia ndani.
Namba yake ni ile yenye nilimtumia do huko kitambo guys. Mwende mfollow huko, aache demu wa TikTok akikuja hapa akuja. Akikuja akija kutafuta bwana huko. Anze mboka.
Tunaona yeye anajadi tu.
Anachati na nani?
Imagine hata anaongeanga, alitoka hapa akaenda akaongea huko.
Anaongea na Mwiti ama nani anachatisha?
Naongea na Mwiti tushaanza kusimp. I don't give broke, he broke. He.
Ah, toka unaletea nani kisi?
Eh, akufanya kwani.
Nakwambia mi am happy.
Kama nimemgeuka, I'm behind you baby girl.
Kwani Mwiti ni kama ako na dawa. Jana alikuwa na demu mwingine kakamzimbia hata kuongea Kiswahili peke yake akaezi.
Ati wanasema upin number. We.
Siwezi pin.
Upinie kwa nani?
Niko noma.
Huyu mwanaume mimi siwezi lakini si unaona captain kukuja kwa live yangu ni vizuri sana juu sasa mmependana na Mwiti.
Ah, Mwiti si tumependa. Nimeanza nimemsamia this one more time.
Lakini usimuoe.
Siwezi moa. Akona tabia mimi siwezi kuona na mtu.
Nataka kukopi.
Akona tabia mbaya, akona tabia mbaya ni vile tu nimemsamia tu nimesema.
Kai wanasema ati watumie namba wakulipie rent.
Hela isi watakuchukulia bwana. Usipochunga watakuchukulia bwana. Hao watakuchukulia bwana na wananga thoughts.
Lakini ameweza kuweka namba.
Hizo namba mnawekewa ni za uongo.
Hao wananga second thoughts watakuchukulia bwana ukiwa umeangalia hivi na macho yako.
Wanasema ati one broke.
Ambrose anataka wa mwani block.
One block na siwezi one block. They came and talk. Unajua wanakuja huko wananitusi wanafikiria is fun kunitusi. Mimi na wa block na mimi nikisema I don't need them. Wao wanafikiria mimi nitasikia vibaya ndio wamekuja kunitusi. Na mimi nawasema I don't need you guys. I don't need you guys even to look at me. Nimeblock watu almost 10,000. I don't give a fuck about anybody. Sina haja na mtu eti anifollow. I don't need your follow. I don't need your following. Mimi niko sawa. Your following is no one to help me with anything.
Aje mmeletana kipindi we. Mwiti naye ashindwani. Ni kama mko kwa uwanja ni Chelsea na Anamani.
Lakini hata captain ako na wivu.
Mimi sinanga wivu.
Mbuga.
Ausikia anakwambia ati uniwache, lakini si unajua vizuri natafuta rent. Hata wewe imagine si mtu mzuri. You
Kukuacha
Wewe si
will
nao
umekuwa hapa.
never go heaven.
no, kukuacha nao nataka kuacha kwa sababu umeonyesha madharau.
Na alipianga nyumba na nini nani captain?
Nyumba yangu imefungwa.
Tutachanga hapa TikTok tulipe nyumba.
Ya, wacha ni pin namba yake. Wacha tu ni pin namba.
Lakini usimadharau.
Usikose pesa useme ni mimi, ni sawa? Sawa sawa.
I swear to God, hii nyama nayo ikionja kama nyingine ilionja the last time. I see this come and forgive me, take me.
Wacha watakuta. Tingiza mtu linga tingiza.
Acha nianze na 7. Lakini usiniache ati juu nakulipia nyumba. Tateseka. Najua unaona captain sahi. Captain ni mtu ataenda tu atongoze kadema hapo, kaingie box, wewe uachwe tu.
Baby girl, it was nice talking to you. Aki nimeingia live, hata sikuwa nataka kuingia live leo, nimeingia. Wacha niende, kuna mtu mwenye niko na simu yake nafaa kwenda kulipa, nitalipa kwa deni yangu, kwa live yangu, alafu nitarudi.
Eh.
Nitarudi.
Unataka kulipa nini captain?
Kuna deni niko nayo ya mtu.
Deni ya?
Nilikuwa nimempromise nitamlipia kinembe yake.
Acha niwekee namba wa kutumia. Ah, imekataa. Imekataa kabisa kukuja. Namba imekataa.
Hiyo namba sijui tuipini kwa design gani.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.